Waheshimiwa viongozi wakuu, waheshimiwa wadhamini wa chama. Mwenyekiti, mimi nilikuwa Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi na kifupishaga Mapinduzi, na kama hadithi ya kipofu moja maarufu alijulikana kama Bartimayo, mimi nilikuwa sioni. Mtakumbuka katika hadithi hiyo, kipofu huyu alikaa pembeni mwa barabara akasikia hadithi ya mzee wa siku anapita, naye akapaza sauti akasema, mwana wa Daudi unirehemu. Na mzee wa siku aliposikia habari hiyo alisimama akamuuliza swali moja, unataka nikufanyie nini? Na huyu kipofu alijibu kwa jibu moja, akasema, mimi nataka kuona. Mzee akampaka tope katika macho yake, akamtemea mate, akamwambia akanawe. Kisha akamuuliza, unaona nini? Kipofu akasema, ninaona watu kama miti wakitembea. Kwa maneno mengine, alikuwa anaona watu lakini alikuwa hawaoni sawa sawa. Kwa Kiingereza akasema, I see men walking as trees. Kipofu akasema jambo lingine, akamwambia mzee wa siku, ninaomba uniguse tena. Na katika safari hii ya siasa tunapita mahali kwingi, labda kuna mahali tunaomba tuguswe tena. Tumepita katika harakati, tumepita katika kukijenga chama chetu kwa wivu mkubwa. Matumaini yetu kama Chadema, tuguswe tena ili tulifikie lengo la kuweza kushinda. Kisha akaulizwa baada ya kuguswa mara ya pili, unaona nini? Akasema, sasa nawaona watu sawa sawa. Mzee wa siku akamwambia, usirudi katika mji uliotoka. Nyalandu alipoguswa tena, nikaamua sitarudi tena Mapinduzi kule ambapo nilitoka, kwa kuwa nilikuwa sioni na sasa naona. Kuna siku nikiwa Chadema, nikiwa Mapinduzi, nilikuwa na hamu ya haya mageuzi. Unajua mambo hayaanzagi siku moja. Nikamuuliza mwenyekiti wenu, na mimi nikiwa Mapinduzi Mbowe, nikamwambia tukwe mimi na wewe na wengine katika mji mkuu Yerusalemu. Na nilikuwa namsikiliza, namuuliza mambo mengi tukiwa katika Yerusalemu Israeli. Siku moja nikawa na safari kwa mwaliko wa mwana mfalme wa Saudia, nikamwambia Msigwa, tukwe pamoja na mimi katika mji mkuu Riyadh katika nchi ya Saudia. Kuna maswali nilikuwa namuuliza, mimi nikawa nimeguswa tena katika hiki chama. Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu, nasimama mbele yenu kuwaomba, ikiwapendeza, mkiona vema, mnipe kibali cha kusimama kama mgombea wa kiti cha urais na kupeperusha bendera ya chama chetu pendwa. Nimetembea kanda zote za bara, nimetembelea Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeuona utashi, nimeiona ari ya wanachadema, lakini vile vile nimeyaona matamanio na matarajio ya Watanzania wakitaka mabadiliko. Kama baba wa taifa alipoenda Diamond Jubilee, wakati Nduli Amini anavamia nchi yetu, akasema sababu ya kumuondoa Nduli Idi Amin tunayo. Na mimi nasema leo, sababu ya kuiondoa CCM tunayo, nia ya kuiondoa CCM tunayo, uwezo wa kuiondoa CCM tunayo. Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe, ni azma yangu na ni kusudio la moyo wangu kushirikiana na wanachama wa chama chetu na viongozi wa chama chetu bara na Zanzibar ili tushinde madiwani wa kutosha, tushinde wabunge wa kutosha, tushinde urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na urais wa Zanzibar. Nipo tayari na nimejiandaa Tufanye kampeni katika siku zilizotangazwa 60, tuende katika majimbo 4 kwa siku, tuweze kuyamaliza nchi nzima kwa kufikia kila jimbo hadi muda wa kampeni utakapokwisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, niko tayari tuende katika usafiri wa anga, tuende usafiri wa ardhini, tuende usafiri wa maji, ili tuwaambie tena Watanzania, Tanzania bila CCM inawezekana. Waheshimiwa wajumbe, tunataka kujenga Tanzania iwe nchi moja amazing. Tunataka kurejesha tena tabasamu katika nyuso za wazee wetu. Tunataka kurudisha upya matumaini ya vijana wa Tanzania wote. Tunataka Wazanzibari wamiliki tena rasilimali zao za mafuta na gesi na uchumi wa bahari kuu. Tunataka wanachadema wasiisome namba tena. Tunataka kama alivyosema mwenyekiti, wana CCM nao wasiisome namba tena. Tunataka Watanzania wote wasiisome namba tena. Nchi hii iwe nchi moja amazing, chini ya uongozi wa Chadema. Chini ya uongozi wetu wa Tanzania wataimiliki rasmi rasilimali yao ya ardhi. Tutaondoa ukomo wa kumiliki ardhi. Tutahakikisha kwamba tunampunguzia rais madaraka lukuki aliyonayo, na tutaandika upya katiba ya Tanzania tukianzia na rasimu ya Jaji Warioba. Tutaimarisha uchumi wa nchi yetu. Tutahakikisha tunashusha kodi na kuongeza uwekezaji wa mitaji mikubwa na midogo, na tutahakikisha kupitia mpango huo tunaongeza soko la ajira kwa vijana na makundi mengine. Tutaanzisha kama nilivyosema awali benki ya vijana. Tutahakikisha tunaimarisha ushiriki wa wanawake wetu katika uchumi na biashara, na tutahakikisha tunawaenzi wazee wa Tanzania kwa kuweka mifumo endelevu na imara ya kuwatunza wakati wa uzeeni. Tutahuisha tena utoaji wa huduma ya afya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tutarekebisha ubora wa elimu kote nchini. Tutashirikiana na uongozi wa chama chetu, tutashirikiana na wanachama wetu, na tutashirikiana kuhakikisha Chadema kama taasisi, kama ilivyoasisiwa, kama inavyoendelea kukua, inakuwa kutoka utukufu hadi utukufu. Waheshimiwa wajumbe, aliimba Bahati Bukuku akasema, nilipoianza safari walinitia moyo, nilipoonyesha matumaini na vikwazo yakaanza. Na mimi kama sehemu ya chama hii nilijiunga na Chadema 2017 kama limbuko la kwanza kutoka CCM, na baada ya kuona haki inapotoshwa nikawa kiongozi wa kawaida, mjumbe wa kamati tendaji ya wilaya Singida Kaskazini, nikachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati, nikawa mjumbe wa kamati kuu, nikawa mwenyekiti wa kamati ndogo ya kamati kuu inayoshughulikia masuala ya nje na mashirikiano na mahusiano mtambuka, nikawa sehemu ya familia hii pendwa ya Chadema. Lakini na mimi pia nikaswagwa selo.
Malizia.
Kama waziri mstaafu nilikuwa tukijenga Chadema ni msingi, nikaswagwa selo, nikalala selo, nikalala selo, nikayaona. Nilikuwa tukijenga Chadema ni msingi, nikaswagwa selo, nikalala selo, nikalala selo, nikayaona mateso ambayo wengi katika chama hiki wameyapitia. Mimi ni mwenzenu, mimi ni Chadema, naiona Chadema ikisimama, nayaona matumaini ya Watanzania yakibebwa na chama chetu Chadema. Na ninawaomba nikiwa nimesimama mbele kura ya kila mjumbe wa baraza kuu, na nasema kama yule binti zamani Esther, nakuja malangoni penu, mkiona vyema mniruhusu kuingia katika malango yenu.
Asante.
Asanteni sana. Mungu ibariki Chadema, Mungu ibariki Tanzania.
Maswali, naomba maswali matatu. Waandishi wa habari, Nyuma kidogo tafadhalini, ili niweze kuona wajumbe. Naomba nimpe katibu mkuu, macho yake ana miwani mizuri zaidi, anaweza kaona mbali, aweze kunichagulia maswali matatu.
Sitataja majina kuepusha biases, kwa hiyo mtakapopewa nafasi kama unataka kujitaja wewe kujitaja, lakini moja la kwanza hapa.
Naitwa Omari Athumani Toto, mwenyekiti wa wilaya ya Ikungi. Swali langu ni dogo sana. Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, nakufahamu vizuri, lakini kwa namna unavyoonyesha upole katika mazingira yote ya kazi ukilinganisha na serikali hii ya kikatili, unawezaje kukabiliana nayo kwa namna ninavyokutizama katika hali yako ya utukufu na upole?
Mheshimiwa Lazaro, swali hilo dakika 3 isizidi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii kwa heshima na taadhima kulijibu swali la Mheshimiwa mjumbe Omar Athman kutoka Nkungi kama ifuatavyo. Moja ya hekima iliyoandikwa katika vitabu zamani ilisema muwe wapole kama hua, lakini haikumalizia pale, kulikuwa na koma, lakini wajanja kama nyoka. Katika awamu ya tano hakuna mtu yeyote mpole, hakuna mtu yeyote mwoga, hakuna kiongozi yeyote mwenye mashaka na kujiamini utashi wake ambaye alikuwa sehemu ya baraza la mawaziri, ambaye alikuwa naibu waziri wa viwanda na biashara, alikuwa naibu waziri wa maliasili na utalii, alikuwa waziri kamili wa maliasili na utalii, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Maana yake ni nini? Anawafahamu. Tulikuwa tunafahamiana vizuri, nilikuwa najua vya jikoni na wao wanafahamu yote niliyokuwa najua. Hakuna mtu mmoja ambaye angethubutu katika awamu hii ya tano kuiacha CCM asubuhi akatoa sababu kwa nini anaiacha, akaungana na chama pendwa Chadema kuunga shughuli hizi tunazotaka kuzifanya za kuwafanyia Watanzania nchi fulani amazing waione. Lazaro Nyalandu ilimpendeza Mungu akafanya hivi. Nikuhakikishie tu nina dhamiri thabiti, ni jasiri kweli kweli. Nimechaguliwa kama mbunge nikawaburuza wale wenzangu wa Mapinduzi mara nne. Ni mbunge wa kuchaguliwa vipindi vinne na mambo mengine lukuki. Kwa wale wanaotoka Singida Kaskazini, kwa wale wenzangu wa kanda ya kati wanaonifahamu, ujasiri na utayari wa kwenda kuing'oa CCM hautakuwa lele mama. Tutakwenda kama jeshi, sio la mtu mmoja, la Chadema. Tutakwenda kama familia, sio ya chama kingine, ya Chadema. Viongozi na wanachama, rasilimali na akili kichwani. Na wakati mwingine kama alivyosema mwenyekiti, neno hilo linasema sasa, naomba nirudie sasa. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Katibu. Kwa majina mimi naitwa Stanislaus Ruta Kitale, ni mwenyekiti wa wilaya ya Bukoba Vijijini. Mheshimiwa Lazaro, umeeleza mengi mazuri, lakini mimi na swali moja tu. Mheshimiwa Lazaro, uko tayari kupokea matokeo ya leo ya wajumbe wanayoenda kuyaamua Uwe wewe wawe wengine. Asante sana.